Letea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Naam. Ndugu mtazamaji, karibu na kipindi chetu cha unabii wa mwezi wa pili, unabii wa mwezi Februari 2025. Naam. Mbele yenu hapa naitwa Frank Apolinari, mtangazaji kutoka media binafsi, na leo nipo katika ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, maeneo ya Malamba Mawili. Na mbele yangu hapa nipo na mtumishi katika ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania, anaweza kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Marcel Marwa, ni mtumishi katika ofisi ya Nabii wa Ishara. Nawakaribisha siku ya Jumapili saa 4. Wote wenye wagonjwa leteni, hata kama ugonjwa ambao umeshindikana. Na wengine tuko nao hapa ambao waliandikiwa hospitalini kwamba utakatoa mguu na kansa, lakini baada ya kuja hapa akapokea uponyaji.
Yeah, ni kweli.
Yaani ilikuwa ni maajabu, watu walishangaa.
Kweli kabisa.
Mpaka leo wapo. Tunawalika hata ambao mko nje ya Tanzania, tunawalika njoo. Asante sana.
Amen.
Naam, ndugu mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi hiki cha leo cha unabii wa ishara, cha unabii wa mwezi Februari, unabii wa mwezi wa pili 2026. Karibu mtazamaji kutoka Tanzania na kutoka nje ya nchi. Naam. Karibu sana mzee, karibu sana Nabii wa Ishara Tanzania. Na leo nimepata fursa, lakini nilikuwa nakufuatilia sana utabiri wako wa nyuma, na tabiri zako nyingi sana zilikuwa zinafanikiwa.
Amen. Ni kweli, ni kweli.
Na utabiri wa mwisho nilikuwa nafuatilia ni utabiri wa Trump kupata misukosuko, utabiri juu ya Uganda kwamba Museveni atatumia nguvu kushinda uchaguzi.
Ni kweli. Ni kweli.
Yote haya yametokea, na bado tena kuna utabiri mwingine nilifuatilia, ni utabiri wa waziri mkuu wa zamani wa TZ, kuna kazi mpya anaweza kuanza kufanya. Je, mtumishi Nabii wa Ishara Tanzania, haya yote haya uliyoyasema yametokea, unaweza kuwaambia watazamaji, je, hivi vitu unaoteshwa na Mungu, unaota au ni mawazo yako unakaa unafikiri unaanza kuyasema? Hebu tuambie, maana unatatizaga sana.
Swali tata sana hilo mtangazaji. Mtangazaji anataka kujua ya kwamba je, ninaota ama kuna mtu ananiambia? Iko hivi, ni kwamba Mungu alinipa karama ya kulimulika taifa la Tanzania na mataifa mengine mwaka 2008. Kwa hiyo mimi sijaibuka tu. Kwa hiyo niliandaliwa na Mungu kwa ajili ya kutabiri na ya kuyaona na kuyatabiri mambo niliyoyaona na yanakuwa hivyo kweli. Ukitaka ujue renki nilionayo juzi nimeshangaa sana. Yaani hapa mwezi wa kwanza nimeshangaa. Unajua nimeshangaa kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoa unabii niliotoa mimi, nikaanza kuangalia nabii zingine. Kuna watu pia wamenipigia simu wananiambia, mbona baada ya kuzungumza habari ya viti kutikiswa katika taifa, naona watu wanazungumza na wenyewe viti viti. Sasa mimi sikujilizisha, ikabidi niingie kwenye mtandao.
Ndio, ndio.
Kuingia kwenye mtandao nimeshangaa zaidi mpaka nikasema kwa kweli Mungu wetu sasa Mungu wa Israeli sasa anatukuka katika nchi.
Ndio.
Nimekutana na utabiri ule sasa sio unabii, ni utabiri wa watoto wa Sheikh Yahya wa mwaka huu ambao wametabiri baada ya mimi.
Ndio, ndio.
Nikashangaa wao wanatabiri kwa njia zao, wanasema sijui nyota, wanaona sijui nini. Mimi hata sielewi wanaonaga vipi, kwa sababu ndio wana staili zao na wao. Sasa na wenyewe wamezungumza nilichozungumza, nikabaki na shangaa, ingawa hawakwenda kwa upana kama mimi kwamba naweza nikaona mpaka Uganda mpaka nini.
Ndio.
Wamezungumza tu kwamba viti wametaja vile vile kama nilivyosema mimi, lakini kumbuka wametabiri baada ya mimi.
Unaweza kusema
Nikasikia fahari kwamba yani wanajibu sasa baada ya kusema mimi ndio na wenyewe wanakuja kuona nilichokisema. Nimesikia fahari kweli kweli.
Ndio, ndio.
Sasa kiujumla Ni kwamba mimi huwa ninaona kwa njia saba, yaani jambo nalimulika kwa njia saba.
Ndio, ndio.
Ndio maana nikikiona kitu, yani kisipotokea kitatokea, yaani kisipotokea ujue kitatokea. Namaanisha kwamba kama hakikutokea kwa bahati mbaya, maana 99% huwa yanatokea ninayoyasema, na watu wote ni mashahidi.
Ndio, ndio.
Napokea meseji nyingi kutoka nje ya nchi na ndani zinazothibitisha ninayoyasema yanatokea, na ndio maana wewe umeyaona hivyo. Sasa la Trump nilizungumza, sikujua litatokea mapema mwezi wa kwanza, nilijua labda mbeleni huko. Kwa nilizungumza la Trump kwamba atatikiswa kwenye kiti chake mwaka huu na hatari ya kutolewa kwenye kiti itakuwepo, ingawa yuko kwenye majira ya ushindi, kwamba pamoja na mitikisiko hiyo uwezo wa kushinda ye upo, ila kusipokuwa na uangalifu uwezekano wa kung'olewa na penyewe upo.
Ndio.
Sasa nimeshangaa kuona baada pale, maana unabii ulisema naona kama Marekani inatoka. Kwa hiyo ndio walitoka kwenda kumzoa wa Venezuela, wametoka kwenda Iran mapema mwezi wa kwanza. Nimesema naona kama Marekani kama wanatoka hivi. Ukisikiliza ule unabii utaona unasema hivyo. Bahati nzuri kwenye Facebook nimeupini uko juu pale kabisa.
Ndio, ndio.
Ukirudia utashangaa vile vilivyosema, wameenda Iran. Na sasa wamekuwa wakitaka kutishia kwenda maeneo mbalimbali. Nimezungumza kwa Trump, nimezungumza kuhusu huyu nani pia atapata mtikisiko, huyu Vladimir Putin. Lakini nimezungumza pia hatari lingine ambalo hujaliona hapo na hujaniuliza. Nimezungumza hatari ya kuuawa kwa Traore. Lakini nilivyozungumza tarehe 3 ndio amenusurika kuuawa. Mimi nimezungumza tarehe 1.
Ndio, ndio.
Na bado ninasema tena atawindwa kuuawa mpaka mwezi wa 9.
Ndio, ndio.
Akivuka kufika mwezi wa 10 ndio angalau kidogo atakuwa amepata nafuu. Kwa hiyo niliposema tu tarehe 3 amewindwa kuuawa, na aliyetaka kumuua ni yule aliyekuwa ameongoza mwanzo, kwa muda mfupi akampindua, amekamatwa tayari.
Ndio, ndio.
Sasa ya Uganda ulioiuliza, na yeye nimesema naona anashinda, lakini kwa kutumia mabavu, na ndivyo ilivyotokea. Umeona mpinzani wake alivyochukuliwa hatua za kutaka kukamatwa na si kufanywa nini, lakini bahati nzuri akaokolewa, amekimbia kwa nguvu. Lakini pia nikasema pamoja na hayo wajihadhari, maana baada ya kushinda yeye huyu rais wa Uganda, narudia tena, haionekani kama atamaliza muhula wake. Manake akimaliza aende akafanye sherehe kubwa, manake ni muujiza tu umetokea, sio kwamba hawezi. Kwa asilimia ndogo labda 10 anaweza akavuka kwa muujiza, tunasema hiyo inakuwa kwa muujiza, lakini hawezi kumaliza muhula wake, ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo akiweza kumwomba Mungu akamgairisha sawa, lakini ninyi wenyewe mtashuhudia yanayoendelea, mtajua kwamba kwa nini nimesema haonekani akimaliza muhula wake, kwa sababu zangu za mwenyewe za kumulika na kuona mtu. Sasa nadhani hayo ndio matatu ambayo ilikuwa makubwa katika yale. Lakini umezungumza pia habari ya waziri mkuu wa zamani wa Tanzania, na ni kweli ipo kwenye video pale, nimesema namuona kama anayebadilishiwa kazi anaanza kazi tena nyingine, lakini wakati huo alikuwa yupo tu kakaa tu nyumbani.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa niliposema mwezi wa kwanza, wale mnaofuatilia fuatilieni, mtaona tarehe zilizofuata ndio amechaguliwa na rais awe mshauri wa rais. Je, amepata kazi hajapata?
Kazi kapata. Kazi kapata.
Bahati nzuri baba ulisema kwamba ulikuwepo wakati siku na tabiri hapa live, ulisikia. Kwa hiyo ninachosema ndicho, na bahati nzuri ninachomshukuru Mungu sasa, viongozi wa nchi kumbe wote wakubwa kabisa wanajua kwamba nabii wa ishara ni kweli ni mtu wa Mungu na anatabiri mambo yanafika. Sitataja baadhi. Juzi nimetoa ushuhuda na mzito kiongozi mmoja, kigogo mmoja hapa, akaniambia unafahamu mkuu fulani, na yenyewe kumbe anakujua, anakufuatilia kabisa.
Ndio, ndio.
Tena akanishangaza akasema, na anajua wewe ni mtu wa wapi, anafahamu kwamba wewe ni mtu wa mkoa gani kwa asili.
Kwa hiyo nilipata taarifa kutoka kwa mkuu mmoja alikuja ofisini hapa.
Safi sana.
Kwa hiyo ninafurahi kuona kwamba namwakilisha Mungu kwa unyenyekevu kwa viwango vilivyopita kawaida. Maana umesema hujaona ikifanyika hiyo mwanzo wakati hatujaanza kipindi umesema sijaona manabii wengine wakiwa na renki hiyo.
Ya, sijawahi kuona kwa kweli, sijawahi.
Na ni kweli, ni kwa sababu manabii wengi kama ulivyouliza wanaotaga ndoto, wengine wanapata hisia, yani akisikia taarifa kwenye mitandao anahisi, anaitengeneza kuwa ni unabii. Yani akisikia fulani anaumwa, hatafuti vyanzo vya kiroho vinavyothibitisha hilo neno au vinavyopinga hilo neno. Mi ukiniambia kiongozi fulani mwaka huu anapatwa na hili, kwanza naingia kwenye zile njia zangu saba za kuchunguza, namchunguza, alafu nakuletea majibu kwamba hii ni uongo. Ndio maana kuna manabii huwa wanatabiri mambo, alafu mimi nakuja juu na wapinga hapo kwa hapo, alafu watu wanashangaa unapingaje wakati hilo jambo lenyewe bado halijafika mwisho.
Ndio.
Mimi huwa nawaambia hivi, uongo unajulikana kuanzia mwanzo, sio mpaka ufike mwisho.
Ndio, kweli kabisa.
Unanielewa vizuri hapo baba? Uongo unajulikana kuanzia mwanzo. Yaani mimi kama nabii na uwezo wa kumgundua nabii mwingine yoyote kwamba hapa ametabiri uongo siku ile ya kwanza akitabiri. Kwa nini? Kama anavyopima yeye na kuyagundua, mimi nina level ya kuyapima yale mambo aliyoyaona nikayagundua ni ya kweli au ni ya uongo. Kwanza mengine hayahitaji unabii. Kwa mfano, mambo ambayo watu wengi wameshaotea otea, fulani atakufa, atakufa, hayo hata yakitokea huo sio unabii.
Ndio.
Yaani kwa mfano mtu anatabiri kiongozi fulani, huyu atakufa, alafu baadaye unaona kabisa pengine kiongozi huyo pengine kwa dalili ya mambo yalivyo anachukiwa pengine na nini, unajua kabisa huyu atakuwa anawindwa, huyu atakuwa watu wanataka kumwangamiza, alafu unatabiri kwamba namuona anakufa. Sio unabii, huo ni uhuni tu. Ni uhuni. Ndio maana mimi utaniona nikisema, nikiona watu wanapiga kelele sana kuhusu mtu fulani kwa sababu labda anawindwa sana,
Ndio.
alafu ndio nianze na mimi kusema atakufa. Sio unabii, hauna nguvu. Unabii unasema kitu hakina dalili alafu kinatokea.
Safi sana.
Ndio hicho sasa. Kwa sababu kwa njia saba mimi hujua jambo halisi lilivyo likoje. Unaweza labda ukaniuliza kama kuna jambo lingine, lakini kwenye mambo yaliyopita ni kweli ilikuwa hivyo, na huwa ninaona kwa njia saba.
Sawa. Sasa tutarajie nini kwa taifa au kwa mwezi huu, au tutegemee nini kama taifa?
Mwezi wa pili sasa. Wapendwa, huu ni mwezi wa pili 2026. Huu ni mwezi wa pili. Sasa kwa taifa letu la Tanzania tuko majira yanaitwa majira ya dhoruba inayohitaji muujiza kwa ajili ya kukwepa hiyo dhoruba. Na majira hayo ya dhoruba yatapelekea twende tukashuhudie mambo haya. Kwanza kuna habari ya mtu aliyepotea au aliyetoweka muda mrefu au aliyesahaulika au pengine yani mtu fulani ambaye pengine ni maarufu kwenye jamii lakini kama vile hayupo kwenye jamii kwa sasa, atavuma vuma, ataonekana anavuma, mtu ambaye kidogo alikuwa yupo atazungumziwa sana. Yaani mtu pengine labda alikwenda nje ya nchi au pengine amefungwa jela. Mwezi huu ataongelewa sana. Anaweza akaongelewa kwa sababu ya jambo jema au akaongelewa kwa sababu ya hatari inayomkabili huyo mtu ambaye alikuwepo sasa kwa muda amekuwa hayupo kwenye jamii, pengine kwa sababu yuko nje au yuko jela au yuko, mtasikia tu habari za mtu yoyote ambaye alikuwa anajulikana lakini akawa hayupo. Sasa mtasikia habari ya huyo mtu akiwa amerudi Tanzania au ametolewa huko alikokuwa amewekwa, au taarifa zinazomhusu ambazo zina utata au hatari, mtasikia habari zake. La jambo lingine ni uharibifu wa mali na fedha unaokwenda kutokea. Sasa huu utalenga mambo ya jumla. Mnaweza mkashuhudia Moto ukitokea na kuleta hasara mwezi huu mtashuhudia. Moto utatokea na kuleta hasara, aidha magari kuungua moto ama majengo kuungua moto. Huu ndio mwezi utakao kama ulivyotokea mwezi wa kwanza, na nilitabiri wale waliofuatilia unabii nilisema ni majira ya moto. Mwezi huu sio majira ya moto, ni majira ya dhoruba na moto. Unaona sasa hapo?
Ndio, ndio.
Ya kwanza ni dhoruba ya hasara, alafu na moto. Kwa hiyo kutatokea dhoruba, yani hasara, majanga ya hasara ambayo na moto utahusika kuchangia hizo hasara. Moto utachangia kwenye hizo hasara. Na nasikitika kwamba taasisi hizi ndio zitashuhudia matukio ya hasara hayo, hasara ya kifedha, hasara ya majanga, hata ikiwezekana ni ya moto. Taasisi sio lazima ziwe zote zipatwe na hayo majanga, lakini mambo yatakapotokea haya, hizi taasisi zitaguswa. Taasisi za majina B, yani inapoanza B, kwa mfano kupata hasara, taasisi inaanza na B
Ndio, ndio.
ama T ama K, yani herufi ya kwanza ni B, T ama K.
Ndio.
Kutatokea hasara huko. Hizo ndio vitu vya kwanza. Kutatokea magonjwa, hata kwa hao pia watahusika pia. Kutatokea magonjwa kwa mtu mzito au watu wazito ambao wana majina, watapatwa na magonjwa ambayo yanaweza kawapelekea kupoteza nafasi zao. Sijui tuko pamoja?
Ndio, tuko pamoja.
Sijui tuko pamoja, maana wapo watu pale ambao wanataka kujua mambo yanayoendelea. Lakini kuna mashtaka yanakwenda kuwakabili watu wanaojulikana. Mashtaka. Mashtaka yanakwenda kuwakabili watu wanaojulikana, ikiwemo viongozi. Mashtaka yanakwenda kuibuka. Alafu kuna kudaiwa. Taasisi hizo zilizotajwa na nyingine ambazo zina majina kama hayo zitasikika zikiwa zinakumbwa na mashtaka ama kudaiwa. Haya mawili lazima hawakwepi mojawapo, kudaiwa au kushtakiwa, tasikia.
Ndio, ndio.
Lakini pia kuna taarifa ya kuugua kwa kiongozi ambaye inaweza kumpelekea kuacha nafasi yake, kuondoka kwenye nafasi yake, wakiwa kukiwepo na uzembe, kukiwepo na uzembe wa watu wa karibu na usaliti. Yaani usaliti na uzembe wa makusudi kabisa kumfanyia huyo mtu wasimuuguze, wasimtibu haraka, apatwe na janga baya zaidi. Kunaonekana kuna mkuu tu kama mkuu, yani sio mkuu sana au mkuu mdogo, yani mkuu wa aina yoyote ataugua mwezi huu. Alafu kutatokea hali kama vile ya uzembe uzembe hivi ambayo inaweza ikasababisha aidha hasara afu apone au apoteze nafasi yake kwa ule uzembe. Lakini kuna mkuu wa muhimili mmojawapo. Hii mihimili mitatu ile, yani serikali, bunge na mahakama.
Ehe.
Mtasikia taarifa ya mkuu wa muhimili kupatwa na msukosuko mwezi huu, moja kati ya hiyo mihimili, na ni mkuu kabisa kati ya hiyo mihimili mitatu. Inawezekana mkasikia ikahusu hata zaidi ya muhimili mmoja, yani wakuu wa muhimili zaidi ya mmoja, mkashangaa wote wamepatwa na misukosuko ambayo inaweza ikawapelekea kupatwa na ghafla ya tatizo lolote lile, lolote lile, lolote lile. Narudia, lolote. Lakini kuna mkuu, kuna msaidizi mkuu wa taasisi kubwa, kuna msaidizi mkuu wa taasisi kubwa atapatwa na hatari. Maana hivi ninavyoongea, huyo mkuu anajisikia kuumwa kuanzia mwezi wa kwanza.
Ndio, ndio.
Anajisikia kuumwa, yani anaugua tangu mwezi wa kwanza. Atalazwa mwezi huu, akizidiwa mwezi huu anaonekana ataenda kulazwa, kwa sababu inaonekana kulazwa kwa kuugua, kulazwa kwa kuugua. Na akilazwa alafu wakazembea zembea, ikafika mwezi wa tatu, huyu mkuu wa muhimili mmojawapo, huo muhimili unaweza ukampoteza huyu mtu akafa.
Hii haina 100%, ila anaweza akasalimika, au kama watachelewa ikafika mwezi unaokuja bado wamemlaza au bado kalazwa mwezi huo akiwa na hali mbaya, anaweza akapoteza maisha. Naomba tuzingatie hiyo. Tunaweza tukasikia habari mbaya kwa sababu mwezi huu kuna majanga yatakayohusu taasisi na uongozi wa hizo taasisi. Ndio maana unaona zote nilizotaja zinahusu hizo, inahusiana na hiyo. Lakini pia majira haya majira yanaonyesha kwamba kuna mikoa mwezi huu itapata mvua. Kuna mikoa mwezi huu itapata mvua, maana ni majira ya vitu kutoka angani kuja ardhini. Natoa onyo, ndege zilizoko taifa la Tanzania na Kenya na mataifa yote yenye majina TBK, ndege zao mnaweza mkasikia ajali ya ndege kutoka katika nchi yoyote kati ya Tanzania ama taifa lolote lenye jina TBK. Kuna hatari ya janga la ndege aidha kuungua au ikaanguka na kufanyika uharibifu wa hali ya juu.
Ndio.
Kuna janga la ajali ya ndege sio Tanzania tu, na mataifa mengine ambapo yana majina hayo. Maana majira ni ya vitu kutoka angani kushuka chini. Dhoruba, kunaweza kukatokea hiyo mvua kwenye hayo maeneo, na hiyo mvua pengine sioni mafuriko, lakini ikaleta uharibifu wa aina yoyote. Pengine ikawa mvua ya upepo ambayo inaleta nini? Uharibifu. Maana naona vitu kutoka angani, naona uharibifu, ndio hali kama hizo.
Tumeona vitu kutoka angani.
Vitu vinatoka angani na vinaposhuka vile vitu vinasababisha na uharibifu. Kwa hiyo mara nyingine inakuwa ni mvua ambayo ya mawe baadhi ya maeneo, au mvua ikaja ya upepo ambao unaenda kuleta nini?
Je,
Uharibifu. Kwa mataifa mengine yote yenye majina au maeneo yenye majina BKT, kama ni mataifa ya Ulaya na Marekani, manake wao mabarafu ndiyo yatawashukia zaidi mwezi huu. Kuanzia mwezi wa kwanza ndio hali ilionekana, lakini hayo mataifa yenye BKT barafu ndio litakuwa kabambe, maana inaonekana dhoruba. Lakini pia baadhi ya mataifa hayo watashuhudia moto. Sijaingia kwenye mataifa ya nje, unaambia mataifa ya nje, nagusia tu kwenye haya majira ya kitaifa yanahusu mpaka baadhi ya mataifa. Lakini nizungumze kitu kimoja ambacho mara nyingine huwa sizungumzi. Nizungumze kwanza habari ya hali ya vyama vyote vya vikuu vya nchi yetu. Kwa nini nafanya namna hii? Yote ni kuwasaidia wenye kuongoza hivyo vyama. Kwanza kabisa, chama cha Chadema. Chadema mwezi huu maana naona inaonekana kuna neema, lakini pia kuna jambo la ghafla ambalo linaweza likawa la aina yoyote, likawa la kusikitisha au la kufurahisha. Sasa unaona, yani kuna neema alafu naona kuna jambo la ghafla ambalo aidha la kusikitisha au la kufurahisha, ila wanaonekana wao neema ya kufurahisha itakuwa zaidi mwezi huu. Yaani wanatakiwa wapate neema ya kuwafurahisha zaidi kuliko huzuni wao. Lakini pia kuna dhoruba inaonekana itagusa hiyo taasisi ya Chadema, viongozi wao au kiongozi wao. Yaani kuna dhoruba, lakini pia kupata taarifa au kupata au kukutana na mtu aliyepotezana naye. Unaona hapo kuna neema, lakini pia kama itazidi ile neema kama itafika kiwango kinachotakiwa, inatakiwa wakutane na mtu ambaye walipotezana naye muda mrefu, ambaye pengine alikuwa nje au alikuwa amekimbia au alikuwa kifungoni. Yani Chadema wanaonekana na kuna neema ambayo itaambatana na kukutana na mtu ambaye, au wao watakuwa wanakwenda kukutana na huyo mtu. Unanielewa?
Ndio.
Lakini pia Kuna usaliti utasikika kwenye chama hicho mwezi huu. Habari za usaliti mtazisikia, ila neema ipo. CCM nao hawana tofauti sana na hao, hawana tofauti sana, hawana tofauti kubwa sana. Wao watapatwa na jambo la ghafla, alafu litahusiana na usaliti, kutatokea usaliti, lakini watakuwa pia wana neema. Neema hiyo nayo CCM itachanganyikana na dhoruba. Yaani humo ndani kuna neema kwenye chama, lakini wakati huo watakuwa wanashuhudia kuna matatizo au kuna dhoruba ambazo zimetokea katika taasisi yao, labda chama chao, lakini kuna usaliti ambao na wenyewe unaonekana. Usaliti huo utaonekana katika Chama cha Mapinduzi. Yaani kuna usaliti utatokea hapo kwenye Chama cha Mapinduzi. Alafu naona chuma na udongo. Yaani naona kama vile kuna jambo la kuchanganyika hivi, yani labda huya nichukue yani kama vile kuna mpango fulani unaendelea utakaosikika ambao lakini utakuwa ni mgumu kufanikiwa. Yaani inaonekana kama kuna mpango hivi vyama viwili hivi. Yaani naona hivi vyama viwili kama vina mpango ambao ni wa kukutana pamoja. Kwa maana hii wanakutaka kukutana pamoja kwa ajili ya kufanya jambo kwa pamoja, lakini kunaonekana vitu viwili hapa. Yaani kuna usaliti, afu ni kitu kigumu kidogo nashindwa kukielezea. Yaani kuna confusion hapa. Yaani usaliti, vyama vyote viwili vinaonekana huku kuna usaliti utasikika, usaliti utasikika. Alafu kama vile kutaka kukaa pamoja, wakati huo huo kunatokea ugumu na mapambano ya hali ya juu ya kuwepo ugumu wa kukaa pamoja. Alafu ikiwa watakutana hivi vyama viwili, watakutanishwa na jambo baya la kuhuzunisha, sio la kufurahisha. Kama watakutana, yani kama watakutana, watakuwa nakutana kwa jambo la kuhuzunisha, sio la kufurahisha. Hayo ndio mambo kwa Tanzania nayaona. Kwa habari ya watu kupitia, maana kuna watu wanapitiaga magumu. Kama mwezi huu una shughuli zako za kibiashara zina jina na jina lake ni TBK, yani inaanza herufi ya TBK, ni biashara hiyo, alafu ina O F F O, yani F F O. Mwezi huu jihadharini na balaa la hasara. Na balaa la nini? La hasara, wajihadhari. Lakini wale ambao labda uko una chombo ama una jengo ama una kitu cha thamani kikubwa ambacho kina jina AJS, AJS, yani biashara au chombo fulani AJS, hicho chombo. Muombe Mungu ujiepushe na majanga ya moto. Majanga ya moto. Kumbuka ni pamoja na TBK. Lakini majanga hayo hayo yatahusu pia vyombo vya majina ya O, O na F. O na F kama ni magari ama ni kampuni, wajihadhari. Wajihadhari tu, mimi nimesema tu. Yaani nimesema kama kusema. Sio lazima uamini, unaweza ukaamua usiamini haya. Lakini mimi nimesema kama kusema tu. Unaweza ukapuuza pia yakawa hivyo. Lakini pia kuna majina ya watu sitaelezea, kila mmoja atajua mwenyewe kwa wakati wake anadhani kuna hatari gani kwenye maisha yake, maana kuna majina ya watu ya aina kama tatu nao watakuwa kwenye hatari mwezi huu. Tuendelee na labda maeneo mengine kwa mataifa mengine, kama kuna mataifa pengine umeweka specific unataka kujua nini kinaendelea. Maombi ni muhimu. Bunge, hali ya bunge nisiache, nizungumzie kiroho. Bunge Dodoma linaonekana linakuwaje?
Bunge la Dodoma kule bungeni, naomba tu kwamba wenye ndugu wa bunge wawaombee, kwa sababu naunganisha na haya, naunganisha na haya. Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro, na maeneo yote yenye majina yanayofanana na haya. Majina yanayofanana na haya, kutatokea ajali huko. Yaani da ajali, tunaelewana vizuri? Morogoro ajali, Mbeya ajali, Mwanza ajali, Dodoma ajali. Sasa zisije zikagusa watu ambao leo miongoni mwao pengine unasikiliza alafu kashangaa kumbe kuna mbunge anaguswa na hiyo ajali huko. Kuna ajali, unaona kuna mhudumia usiku naye pia yuko.
Okay.
Kuna siku moja alipiga simu akasema, kama uko tena sasa huyu yeye sasa ni wa vyombo vya ni afisa kabisa
Sawa.
wa vyombo nyeti, na akaniambia kuna kipindi alishapewa kazi ya kunichunguza kama mimi labda najihusisha na mambo ya kisiasa.
Sawa.
Anasema nikaona hauna connection yoyote. Yaani alinipigia simu akaniambia, tafadhali kama utakuwa uko hewani naomba uniambie kwa sababu mimi nina jambo nataka niongee na wewe. Nikamwambia siko hewani, niko kawaida. Akasema okay, sawa. Mimi bwana ni afisa fulani, lakini nikwambie tu kwamba kuna kipindi hata nilipewa kazi ya kukuchunguza. Sasa wanamchunguza baba yao. Mimi ni baba yao ninayewalea. Mimi ni mlezi wao.
Sawa sawa. Sawa.
Maafisa usalama wote wanatakiwa vitu wanavyoshindwa kuvigundua waniulize mimi. Mimi nitawaambia vilivyojificha kwa ndani ambavyo vinapita ufahamu. Hata Marekani wanayo wana watu maalum ambao wakifeli kwenye hali za kawaida za nani, ulizeni mtasikia. Wana watu wa kiroho, tena wale wana asili ya Israeli, wana watu ambao wanawamulikia mambo ambayo yamepita ufahamu wa kisayansi.
Ndio.
Kugundua situation nje ya mitambo na uzoefu, kitu gani unakiona. Huwa wanatumia watu kama sisi manabii kumulika mambo na kuyajua. Kwa hiyo mimi ni baba yao, wala hawana haja ya kunihangaikia na mimi. Alafu mimi sina chama chochote sasa. Kwa hiyo nilimwambia, kwa hiyo asema niliambiwa nikuchunguze. Sasa nilipokuchunguza nikagundua kwamba hakuna lolote, yani hauna connection zozote labda za mambo ya chama fulani labda na nini. Wewe ni mtu tu ambaye uko huru, yani uko huru, unashauri maeneo yote. Basi akisema mtu sema kuhusu Lissu, Lissu nilishamaliza. Lissu yuko huru, hayuko kifungoni. Narudia, Lissu hayuko kifungoni, amepumzishwa kwa sababu za kisiasa. Mimi mtu kama yuko kifungoni najua. Yule hayuko kifungoni. Yule alishatoka tangu kipindi nimesema mimi anatoka. Yule alitoka tangu mwezi wa ngapi? Lissu alitoka tangu mwezi, yani alitoka kifungoni, kwenye kifungo kama kifungo. Tangu mwezi, uchaguzi umefanyika mwezi wa 10, si ndio?
Ndio.
Wa 11, wa 11, ilikuwa wa 12, no. Alitoka nyuma ya mwezi wa 10, yani kabla ya uchaguzi. Lissu alikuwa tayari ameshatoka. Alitoka tangu mwezi wa 9.
Mwishoni.
Mwezi wa 9 mwishoni Lissu alikuwa yuko huru, yani hana mashtaka yoyote yanayotakiwa afungwe, hayakuwepo.
Ndio.
Yani kila kitu kilikuwa kimeshamalizika. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwake ni amepumzishwa siasa, sio kifungo.
Nilikukatisha kidogo nabii ishara. Nyuma pale ulisema unaona vitu kama zuruba inatoka kwenye juu, inatoka juu kuja chini.
Ndio.
Na katikati hapa wanasayansi walitabiri kwamba kuna vimondo vinatoka kwenye sayari ya mbali vinakuja duniani. Vipi kuhusiana na hilo swala?
Wametabiri hapa karibuni.
Wale ndio.
Mimi sasa taarifa hiyo sijaiona. Unajua ndio shida hiyo. Yaani mimi natabiri kaka kiroho, alafu kumbe kuna mambo yanaenda na kimwili kabisa. Wanasema kuna vimondo.
Ndio wanasema kuna vimondo vinakuja duniani.
Aha. Sasa kama vinakuja duniani, majira mabaya kabisa ya kidunia Ya kuweza kusababisha vimondo hivyo, mwezi itakuwa kuanzia wa pili, kwa sababu ni mwezi wa pili na watatu. Baada ya mwezi huo wa tatu haviwezi kuendelea hivyo, kwa sababu mwezi wa pili inasoma kitaifa, mwezi wa tatu inasoma kimataifa, vitu vinavyotoka juu kuja duniani.
Okay. Asante sana.
Yeah.
Asante sana mtabiri.
Nimeshaelezea.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante. Karibu mtangazaji.
Asante sana.
Ndio, nadhani tumeshafika mwisho.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji, tunamaliza kipindi chetu cha unabii wa mwezi wa pili, unabii wa mwezi Februari mwaka 2026.
Ndio.